Niwakaribishe tena katika kipindi chetu kizuri hiki, kipindi ambacho kimsingi kimekuwa baraka kwa watu wengi, kinachohusiana na mtizamo chanya. Na kimsingi tunapozungumzia mtizamo chanya, tunazungumzia afya ya akili zetu. Na kama ambavyo tumeendelea kuona ni kwamba kuna mahusiano ya karibu mno kati ya afya za akili zetu na afya zetu za kimwili. Madhara mengi au matatizo mengi ya kiafya za kimwili yamekuwa yakisababishwa na madhara yanayotokea katika afya zetu za akili. Leo ninapenda nizungumze pamoja nanyi habari inayohusiana na upweke. Upweke, pamoja na kwamba tunaishi katika ulimwengu ambapo ongezeko la watu ni kubwa kiasi cha kutisha, lakini watu wengi wanapitia nyakati ngumu, wanapitia wakati wa kuwa katika hali ya upweke. Utafiti uliofanywa katika chuo kikuu cha California na kijana mmoja anaitwa Stocking na timu yake walifanya tafiti wakihusisha watu wasiopungua 180 waliokuwa na umri wa miaka kuanzia 70 na kuendelea. Walipokuwa wanafanya tafiti hizo, waligundua kwamba kuna mahusiano ya karibu kati ya upweke na magonjwa yanayohusiana na moyo. Watu ambao walipitia maisha ya upweke katika ujana wao, watu waliopitia maisha ya upweke katika makuzi yao, walikuwa wanakabiliwa na tatizo la mishipa katika mioyo yao. Na hivyo, na wale watu ambao walikuwa wamepitia maisha ya kuwa katika hali isiyokuwa ya upweke sana, wenyewe walikuwa katika hali ya usalama zaidi. Kwa nini sasa nazungumzia habari hii? Upweke unapompata mtu, maana yake kuna shida katika ubongo wake. Na ndio maana mtu anakuwa anakutana na hali hizo. Na unaweza ukajiuliza ni makundi gani ambayo yanakabiliwa na hali ya upweke? Moja ya kundi ambalo linakabiliwa na hali ya upweke ni wale watu ambao wanategemea utegemezi maalum kutoka katika jamii au katika familia. Wako watu ambao tunawaita ni watu wenye mahitaji maalum. Watu hawa wanapitia nyakati fulani katika maisha yao ya upweke, na wakati mwingine wanahisi kwamba wametengwa. Lakini kundi la watu wengine ambalo wanapitia hali ya upweke ni wale watu ambao wametengwa na jamii kwa sababu ya kazi zao maalum. Kazi zao ndio zinawafanya wawepo nje na jamii, wanajikuta wako upweke. Lakini kundi lingine ambalo linakabiliwa na hatari hii ni wale watu ambao wanaishi mijini. Unaweza ukakaa na jirani yako lakini usimfahamu kabisa. Kwa kuna hatari kubwa ya kupatwa tatizo la akili linaloweza kusababishia upweke. Kwa sababu hata kama una shida yako huwezi kuielezea kwa jirani au kwa rafiki yako. Lakini wako watu wengine ambao wanakabiliwa na hali hii ya upweke ni wale watu ambao kazi zao zimejengwa katika msingi wa teknolojia. Watu ambao ni wabobezi katika teknolojia hawapati fursa ya kuweza kuhusiana na jamii inayowazunguka. Yeye akishika simu yake, kimsingi atajikuta kwamba masaa yanakwenda, na hivyo jamii inayomzunguka hata kama mtakuwa karibu naye pale, mnaweza msipate nafasi ya kuzungumza pamoja naye. Na kundi lingine ambalo nataka nikwambie liko katika hatari ya kupatwa na tatizo hili la upweke ni wazee. Wazee nao katika hali ya kupatwa hali hii ya upweke. Sasa ni nini kifanyike ili tuweze kuepukana na matatizo haya ambayo kimsingi yanaweza kufupisha maisha yetu na kutufanya wakati mwingine tuweze kushindwa kufikia malengo yetu? Jambo la kwanza, unapaswa kutambua kwanza una tatizo hilo. Na ukishatambua kwamba una tatizo hilo, hatua inayofuata unatakiwa ufanye uchunguzi juu ya tabia yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa utambue tabia yako kwanza. Tambua tabia yako mwenyewe kwamba je, unahusiana na watu vizuri? Je, unawakaribisha watu wanapokuwa wamekutembelea hata nyumbani kwako kiasi kwamba wanatamani hata siku nyingine kurudi tena? Je, unapokuwa unakutana na watu katika barabara, unapokuwa katika mazingira yako ya kazi, uso wako unaonesha ukaribisho kwa watu wanaokuwa wamekutana na wewe katika mazingira hayo? Au unakuwa ni mtu unayewafukuza watu wasikukaribie zaidi? Na baada ya kugundua hilo jambo, kitu kinachofuata ni kwamba unatakiwa uchukue hatua. Baada ya kuwa umeichunguza tabia yako, ujitahidi kutengeneza marafiki mwenyewe. Usitegemee watu wakutengenezee marafiki.
Usitegemee kwamba jamii ije itake yenyewe kuhusiana na wewe, lakini ni wewe mwenyewe hauko tayari kuhusiana na wewe. Kama ni kazi yako, jitahidi upate muda wa kuweza kuhusiana na watu katika mazingira yako ya kazi, kama ndio muda mwingi unautumia katika mazingira yako ya kazi, lakini popote pale utakapokuwepo. La, ukishagundua hivyo vitu, kuna kitu kingine ambacho unapaswa ujiepushe nacho au hatua ambazo unapaswa kuzichukua ni kwamba hupaswi kuhisi kana kwamba umekataliwa katika jamii. Watu hata kabla hawajakataliwa na jamii walijikataa wenyewe kwamba hawastahili kuwepo katika hiyo jamii. Unapotengeneza hali ya kukataliwa katika jamii, maana yake inakutengenezea upweke. Hata kama watu watakuwa na mapungufu kwa namna moja ama nyingine, kwako utahisi kana kwamba hawakukubali. Lakini jambo la msingi ambalo nataka niliseme kwenu pia ni kwamba unapaswa utambue kwamba hata watu wengine wana matatizo, na kama wana matatizo, wanaposhindwa kuhusiana na wewe, usihisi kana kwamba ni kwa sababu wewe hufai katika jamii hiyo. Jitahidi kuwa karibu nao. Inawezekana kwa kuwa karibu nao wewe utaweza kuwasaidia katika matatizo wanayokabiliwa nayo, na kwa kufanya hivyo tutajikuta kwamba tunatimiza malengo yetu. Na ikishindikana kabisa kwa namna moja ama nyingine, tafuta usaidizi wa mambo ya kiroho. Mtafute mchungaji wako, mtafute kama ni kiongozi wako wa dini, mweleze tatizo lako unalokabiliana nalo. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Daudi anazungumza maneno haya katika Zaburi ya 27 fungu la 10 kwamba wazazi wetu, yani baba na mama wakituacha, Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo utakapotafuta usaidizi huu, unaweza ukajikuta kwamba unapata faraja ya pekee, kwamba hata kama jamii inaweza kukuacha, yuko Mungu mbinguni, yeye daima atatembea pamoja na wewe katika hali zako hizo zote. Niwakaribishe, kama umekuwa ukipitia changamoto kama hii katika maisha yako, na pengine unatamani kupata huduma, unatamani kupata tiba juu ya tatizo ambalo linakukabili, usiache kuwasiliana pamoja nasi ili tuweze kukuhudumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sisi sote tumeumbwa kwa makusudi maalum, kama ambavyo nimeendelea kusema, tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Hivyo usiache kuwasiliana pamoja nasi ili tuweze kukuhudumia na uweze kufikia malengo yako. Karibuni sana katika vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel yetu ya Chagua Ukweli. Asanteni.